Genesis chapter 11, verse 4.
Sura yake 11 na mstari wake wa 4. Kiingereza kitaanza alafu nitamaliza kwa Kiswahili.
English, English will start.
Mwanzo sura 11 na mstari wa 4.
Genesis chapter 11, verse 4. We read in Jesus' name.
Amen.
Then they said, "Come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for ourselves. Otherwise, we will be scattered over the face of the whole earth." Amen.
Amen. Wakasema, haya na tujijengee muji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Mtu fulani aseme tujifanyie jina.
We should make ourselves the name.
Turudilie tena, tujifanyie jina
We should make ourselves the name
ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi.
so that we should not scatter in front of the world.
Tuchukue nafasi zetu, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Can you celebrate Jesus Christ?
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanasema aseme wakasema,
The scripture says, and they say
haya na tujijengee muji,
that we should build ourselves a city.
tujijengee mnara na kilele chake kifike mbinguni,
We should build ourselves a city, and we should reach heavens.
tujifanyie jina, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi.
We should make ourselves a name. We should make ourselves a name so that we should not scatter before the city.
Ukianza kwa mstari wa kwanza, maandiko yanasema
If you start by verse 1, the Bible says,
hapa ni kisha gharika na kisha Nuhu amekufa tayari,
here is after the flood,
na kisha Nuhu kufa
after Noah died,
na vizazi vikaanza duniani.
and the generation starts on earth.
Na maandiko yanasema kwa mstari ya kwanza
And the Bible says in verse 1,
aseme nchi yote ilikuwa na usemi mmoja,
and it said that the whole country was having one language.
nchi yote ilikuwa na lugha moja.
One language, the whole country.
Kwa mstari wa pili maandiko yanasema
In verse 2, the Bible says,
aseme watu walipoanza kusafiri kuelekea mashariki
when people start traveling to go east,
waliona nchi ambayo iko tambarare
they saw that the country was Tambara,
katika nchi ya Shinari.
in the country of Shinar.
Maandiko yanasema kama wakakaa kule.
The Bible said that they stayed that side.
Amen, amen.
Amen.
Hawa watu walikuwa kwa umoja, wakakaa kule katika ile nchi,
Those people was in unit and they stayed there.
na wakafika kwa muda ambao yanasema
And they come to a time which says,
wakaleta mawazo ambayo ni ya pamoja,
they brought ideas which was in unit,
aseme tuyachome matofali,
that we should burn the bricks,
tujitengenezee muji, tutengeneze mnara na kilele chake kifike mbinguni, ili tujifanyie muji.
we should build a city, we should build a city, and it must reach heaven, so that we should make a city.
Amen, amen.
Amen.
Probleme ya haba watu walitaka kujenga jina,
The problem of these people, they wanted to build a name, but they didn't involve God.
lakini hawakumuhusisha Mungu wa mbinguni. Hawa watu walitanguliza mambo yao.
Those people, they only put their things in front.
Hao watu walikuwa na makusudi ya kujenga mji ambao,
Those people, they have ideas to build a city,
lakini hawakutaka kumweka Mungu mbele katika mipango yao mikubwa.
but they didn't want to put God in front in their ideas.
Neno hii ya kufanya jina
The word of making a name,
waliokuwa siku ya hii, ndio maana nafasi sentence ilipate kusonga mbele, nilikuwa nataka watu waone mwangaza kidogo.
those who was here on Thursday, I want just to synthesize
Ulimwengu hapa kwa hii wakati watu walikuwa wanashughulika na biashara na mambo yao,
the world nowadays. People, they are busy with business and other things.
na hata wakafika kwa nafasi ambapo
And it comes that time,
wanataka kujenga sasa mnara.
they wanted to build an ark.
Walikuwa wanataka kufanya projet ambayo ilitikisa hata mbingu.
They wanted to do a project where the heaven was shaken.
Hao watu walikuwa wanaeneza condition, walikuwa pungukiwa tu na kitu kimoja.
Those people was having one condition.
Walikuwa kwa pamoja na walikuwa wanaelewana katika msemi.
They was in unit and one language.
Na Mungu akaremarkia kwamba hawa watu kabisa, kama sifanyi jambo watakamilisha mpango.
And God saw that those people truly, if they don't do anything, they will realize their project.
Sema amena kama tuko pamoja, mpepee Yesu kama tuko pamoja.
May you raise your hand.
Kama sifanyi hatua,
If I don't make step, those
hawa watu
They will realize this project, which is the biggest project.
Lakini mradi sio kwa utukufu wa Mungu.
But this project is not of the glory of God.
Wanasema kwamba ili tujifanyie jina.
They say so that we must make a name.
Hawaseme sisi tumfanyie Mungu jina.
They didn't say that we should make the name of the Lord.
Juu inafanya kanisa za mingi zinaharibika leo.
That is make many churches of today that destroyed.
Watu wengi wanashindwa kumweka Mungu mbele katika mipango mikubwa.
Many people, they fail to put God in front.
Hauwezi ukajifanyia jina
You cannot make a name if you don't have project with God.
kama hauna miradi na Mungu. Hata una miradi yako wewe peke binafsi, miradi yako ni ya muda mchache,
Your own project, your project is for some time.
lakini kumhusisha Mungu katika miradi yako,
But if you involve God in your project,
na kuambia vizazi vyote vitaongea jina lako, vizazi vyote vitatangaza ya kwamba kuna mtumishi ambaye ameacha jiwe sehemu fulani.
truly I'm telling you, the whole generation, they will declare your name. They will say that there was a servant who have lived the name.
Amen, amen.
Amen.
Watu wamebarikiwa, watu wamebarikiwa katika viwango vyote,
People are blessed. People have been blessed in every level.
lakini wanashindwa kujenga jina,
But they fail to build the name.
wanashindwa kujenga jina na huyu Mungu wa mbinguni.
They are failing to build the name in God who is in heaven.
Wanaondoka duniani bila kuacha trace.
They depart from earth without leaving a trace.
Watu wameonja wokovu na karama za Roho Mtakatifu,
People have tasted the grace and the gift of the Holy Spirit.
lakini wanashindwa kuacha hata jina ama trace ya kuonyesha kilema wala kipofu.
But they fail to leave the name to say so-so person was here.
Na Roho Mtakatifu tayari ameshuka kwa kanisa, lakini watu wanaishi maisha ya kawaida.
And the Holy Ghost has already come to the church, but we only live common life.
Ambia mwenzako, jenga jina na Yesu Kristo.
Tell your neighbor, build the house, the name with Jesus Christ.
Ni kama watu wabako hapa, ambia jirani yako, jenga jina la Bwana.
It's like people that are not here. Tell your neighbor, build a name with the Lord.
Hao watu walikuwa na maproject mkubwa kabisa.
Those people was having a big project.
Nilipokuwa naangalia maisha ya hao watu,
When I was looking the life of these people, they was in unity.
walinia pamoja, waliongea lugha moja, na katika umoja kuna nguvu ya kutenda vitu vikubwa.
They spoke one language. And in unity there is a power to do great things.
Kama kanisa leo, kanisa zinaonekana za kawaida.
If nowadays the church just look like a common church,
Watu wako Afrika Kusini wanaingia mkanisa ambazo zenye zinafanana kama ni kanisa kama ni za kuvilaje mwe.
people that are in Muzanzi, but they enter the church which looks like they are in the villages.
Hamuna maono makubwa pamoja na Mungu.
You don't have vision with God.
Mungu anataka kutengeneza minara ambayo itawatengenezea jina yenu mwe peke.
God want to build a land, but you are trying to build a name for yourself.
Lakini Mungu wa mbinguni mnamuweka kando.
But the God of heaven, you put him aside.
Mungu wa mbinguni hamumshirikishi katika mambo yenu.
The God of heaven, you don't involve him in your project.
Mnataka mwako mpendeze na mwa Mungu mfanane kama ni nafasi ya chini sana.
You want your house to look good, but the house of the Lord is.
Ni heri mwako mchafuke mema Bwana hapa hapa.
It's better your house to be dirty, but the house of God must look nice.
Watu wengi wameponea kwenye madhabahu hapa. Watu wengi wamepokea miujiza hapa.
But many people have received healing from the pulpit of the Lord.
Ninapoona kanisa ambazo watu wenye wako nchi za chini, nchi maskini,
When I look the churches, for those people who are in the poor country,
oni hao watu kumnara wa Babeli
those people in the earth, they was having one project.
walikuwa na maono makubwa. Problemu moja wa kutaka kumtafuta Mungu.
The only problem, they didn't like to look involve the God.
Ndio maana mbingu ziliwa confuse.
That's why the heaven have confused them.
Amen, amen.
Amen.
Kanisa za leo hakuna umoja, watu waongee lugha moja.
Churches of nowadays, there is no unity. We don't speak one language.
Watu hawataki kumtafuta Mungu.
We don't want to look God.
Mtatoa baraka wapi?
Where do we find the blessing?
Utajenga jina siku gani?
How are you going to build the name?
Amen, amen.
Amen.
Ukitaka kujenga jina na Mungu,
If you want to build a name of God,
haisemi sio mpaka ukuwe na za mingi.
it doesn't mean that you should have much.
Tangatangaza ile kitu. Ama kutoa iko aseme juu uko na za mingi.
Or to give, it doesn't mean that you have much.
Amen, amen.
Amen.
Ukitaka kumjengea Mungu ama kuacha jina kwa vizazi vyote,
If you want to build for God, or to leave the name for all generations, it doesn't mean you should have much.
haiombi vingi. Utajiri ni uzima.
Riches is life.
Utajiri ni uzima unao. Maana maandiko yanasema
Riches is life that you are having.
anayekuwa na pumzi ya uhai tumaini lingali kwake.
The Bible says, who have the breath of life,
Na kama uko na pumzi ya uzima, tumaini kingaliki kujenga jina.
if you have the breath of life, There is hope to build a name.
Tuko na kanisa ambazo ni za mkubwa,
There is churches which is bigger,
lakini tunajilani sisi wenyewe.
but we curse ourselves.
Tuko na besoin kwa projet mikubwa,
We have the desire to do a big project,
lakini pale ambapo tunamkaribishia Mungu wetu ni pachafu.
but where we welcome our God is the place is dirty.
Sawa, upako iko ni vizuri,
As anointing is there, is fine.
nguvu za Mungu ziko ni vizuri, lakini mahali ambapo mnaposhiriki hamujali nyumba ya Mungu,
The power of God is there, is okay. But the place that we fellowship, the place is dirty.
na mwezi mkajenga jina kwa ile hali,
And we cannot build a name in that place.
mtaanguka mconfusion.
We will be confused.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Ninahitaji watu ambao watasimama na kupinga ile hewa ya makanisa ya bongo bongo.
I desire the people to stand and to rebuke those wrong churches.
Kanisa iko miaka 10 ni vile vile tu.
The church is having 10 years is just like that.
Kanisa iko na miaka kama ni 5, unakutana kama kiti kama 2017 kingaliki hapa hapa.
The church is having 5 years, but the chair of 2017 is still there.
Mnamwambia Mungu kama je, Mungu awabariki.
You tell God, God bless us.
Esi kufanya vitu vikubwa inaomba faranga ya mingi.
To do great things, truly it needs a big amount.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa nimetaka kuambia kwamba taka kujenga jina na Mungu.
I'm trying to tell you that build a name with God.
Ukitaka Mungu afanyikishe mambo yako,
If you want God to do your thing,
maliza kwanza vya Mungu. Acha kwa Mungu pako propre.
finish the things of God. Let the house of God be good.
Watu watakuchekea mwako, mnanuka Thompson imekuwa Mungu ipatengeneza.
People that will laugh at you in your house, there is a smell of fish.
Na Mungu hataitika upate ile aibu kwa sababu mwake mko propre.
But God will not allow to be ashamed.
Viti ya plastiki ndio tukuwaleta kwa Mungu na watu wana hela.
The chair of plastic that we brought to God and people that are having money.
Hatumuombi Mungu huyo kwa Sinai, huyo ni Mungu wako ule.
We don't pray such God in Sinai.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anayetenda.
Our God is God who do.
Ni Mungu ambaye hata tuseme tunafanya projet ya $20,000 tutaipata.
He said, God, if we say we do a project of $2,000 USD, we will get it.
Sasa mimi nashangaa na washangaa watu wa dunia leo wanashindwa kujenga jina.
But the people of the world, they fail to build.
Kujenga jina ni kuandika historia ambayo vizazi na vizazi vitasoma.
To build a name is to write history which the generation is going to read.
Nilikuwa nikiangalia kanisa ambazo zimeanza huko zamani,
When I was checking the church which started a long time ago,
watu walikuwa wakijitoa kwa Bwana,
people that was giving themselves to Lord, they don't care about their business.
hawajali makazi yao. Mtumishi wa Mungu akisema tunaenda soma majiwe asubuhi,
A servant of God, if he declare we are going to bring the stones,
hata mwanafunzi anaandika communique kwa masomo kama naumwa nitaenda kwa kazi ya Mungu.
if the student is going to write a communication that we are going to the work of God.
Kama tuko nakutana watu maisha ibadiliki,
If you can see people, life is, there is no change.
wachawi wa maisha yao ni wao wenyewe.
The witchcraft of their lives is ourselves.
Hamtaki kujenga jina.
We don't want to build a name.
Tunarizika na gisi tuko Msinai.
We are fine the way we are in Sinai.
Tunarizika na maisha ya kupanga miaka yote, kanisa iko napanga.
We are fine with the life of locating every time.
Tunakia tunaimba, tunasema tumebarikiwa.
We will come and sing and will say we are blessed.
Utajengaje jina?
How are you going to build a name?
Ukitaka kujenga jina na Mungu kuna gharama.
If you want to build a name with God, there is a sacrifice.
Ukitaka kujenga jina na Mungu inaomba ujisakrifie na umwalike Mungu asimame sasa.
If you want to build a name of God, you must sacrifice yourself and invite God to stand.
Amen, amen. Kwa siku ya ile nimesema ya kwamba ndugu Yusufu
On Thursday, I said that Joseph,
alikuwa akitengeneza jina, lakini mahali kulikuwa tengenezea jina
he was building a name. But a place where he was building a name,
hapa ukuwa panafanana kama mtu anatengenezea jina yako.
it was a place which was not good to build a name.
Yusufu amefungwa gerezani kwa kushinda jaribu ya mke wa Potifa.
Joseph was put in prison because of the temptation of Potiphar's wife.
Aliposhinda ile jaribu yule mwanamke, Yusufu alikutana kwa mgereza, na pale mgereza kulikuwa wafungwa wengine wawili,
When he conquered that temptation, Joseph found himself in jail. And in jail, and there was another two prisoners,
mwokaji wa mfalme na mnyeshaji wa mfalme,
that the one who was giving the king a coffee, there was a prison.
walifungwa na wakaota ndoto wote wawili kwa usiku ule.
And they dreamed a dream, the two of them, the same night.
Sasa Bwana Yusufu akaanza kutengeneza jina pamoja na Mungu wa mbinguni.
And now Joseph started building a name.
Akaanza huduma pale ya kutafsiri ndoto.
And he started the ministry to translate the dream.
Mmoja akamwambia, mimi nimeota niko nampatia Farao kikombe,
And one told him, me, I dream, I
Mwingine akaota, nimekuwa na mikate ambayo mna chakula yote ya Farao,
with my hand. And other one dreams, I was giving a bread which was inside the food of And I saw came and started eating from the bucket.
nikaona ndege anakuja na kukula juu ya ile fimbo yangu. Yusufu anatengeneza jina.
Joseph was beating it.
Yusufu anatengeneza jina.
Joseph was beating a man.
Akamwambia mmoja, ule mwokaji wa mfalme, boulanger wa mfalme,
And we told one that the one who was with the king, that who was preparing the food for the king.
akamwambia wewe, kisha siku 3
And he told you after 3 days,
utapanikwa na utakatiwa kichwa, utatundikwa kwenye mti.
you will be hung to the tree.
Amen, amen.
Amen.
Ule mnyeshaji wa mfalme
That one who giving the king the coffee, after 3 days, you will go back to your duty.
akamwambia wewe, kisha siku 3 utarudia mkazi yako. Maandiko yanasema kwamba Yusufu alitengeneza jina mprison,
The Bible said that Joseph was beating a name in prison.
lakini ule ndugu alimtabiria akaenda akamsahau.
But the person that was prophesying, he went and forget about it.
Unaweza jenga jina mpendwa, na mahitaji yako yanakawia kujibiwa,
You may build your name, my brother, and your desire come to pass, and it come with delay.
inakawia kujibiliwa. Usizanie kama Mungu amekuacha, hapana.
It doesn't mean that God has left you.
Kama umejenga jina la Mungu, haijalishi umeyapitia mangapi,
If you have built the name of God, it doesn't mean what you are passing through.
Bwana anasubiria muda mwafaka.
The Lord is waiting for his time.
Bwana anasubiria Farao aote ndoto
The Lord is waiting Pharaoh dream
ili Yusufu apate kutoka
so that Joseph must come and must receive his blessing.
na apate ile baraka yake. Amen, amen.
Amen.
Farao kuota ndoto ndio ilikuwa muujiza wa Yusufu, jina lake litamkwe na mfalme.
Pharaoh to dream, that was the so that the name of Joseph must be called with the same.
Farao akasema, kisha Yusufu kumpatia tafsiri ya ile ndoto,
Pharaoh say after Joseph gives the translation of the dream, he said, where can we find this person that the Spirit of the Lord dwell in him?
aseme tutampata wapi mtu kama na huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani mwake? Amen, amen.
Amen.
Ukijenga jina la Mungu, ikawie sikawie, ipo siku dunia itasema tutampata wapi mtu kama na huyu ambaye anaondoa aibu kwa kanisa?
If you build the name of God, even if you can delay, there is time the world will say, where could we find a person like this that have taken all the shame to the church?
Amen, amen.
Amen.
Tuko na mzaraulisha huyu Yesu.
We are ashamed of Jesus Christ.
Tunahitaji parcelle tukofanya miaka kama ni 5, miaka 3, hatuna hata alama moja ya wana wa Mungu watasimama wapinge.
We desire the land for the church. We are spending 3 years, 5 years.
Hakuna wale watu ambao wako na hasira na kazi ya Mungu wasema kama Mungu,
We don't have those people who have the hunger with the work of God.
kama tutatembea kwa viatu ama miguu chini kwa ajili yako Bwana.
If you will go without shoes because of you, Lord,
Kanisa hivi fanana ya South Africa.
the church must look nice.
Kanisa imeanza mdarasa mnyumba ya Mama Bade inakuja tuko leo hapa hapa.
The church has said in the we are still there.
Yesu akija tutapana raporo gani?
If Jesus comes, which reports are you going to give?
Tukishindwa kujenga hata mahali pa kumwabudia Mungu,
We fail to build a place where to worship the Lord.
tukishindwa kujengea Mungu mahali ambapo pasi ya heshima yake.
We fail to build for God a place of respect.
Nilikia kuamsha dhamiri zako mpendwa.
I came to revive your ideas.
Sikukia kupiganisha ama kutukana.
I'm not here to fight for you.
Nimekia amsha dhamiri zako ziamuke.
I came to revive your idea.
Maana ni wakati wa kuandikisha jina kwa Mungu sasa.
It's time now to write the name before God.
Ni wakati ya kusimama na kusema Mungu, kama ni segrande segrande tutakuwa tunaitia hii maisha tutoke.
It's the time to stand and to say, God, if 5 rand, 5 rand, we will put it. This life is not good.
Kitu kufanya miaka ngapi tangu nilitoka Kongo na kutana hivi viko hapa.
The church cannot spend many years.
Hata nikipokea mgeni leo kutoka Kongo nimpeleke kanisani mwetu, utasikia aibu ya kumleta kanisani.
It's still the same. Amen, amen. Even if I can bring my wife, I feel ashamed to bring her to church.
Amen, amen. Tunawakosa watu wa maono.
We don't have people with vision.
Tunawakosa watu wa hasira ya Mungu.
We don't have people with the anger of God.
Mchungaji analeta maono kama na haya, unakutana watu wote wanakamatia pale, wanakuwa wanamtangaza hata kula hela yetu.
The shepherd can bring a vision like this. Many people, they will say, we want like to eat our money.
Umtolee mchungaji au utoe mchungaji, unaandika jina yako katika kitabu cha mbinguni.
You don't bring for the shepherd. You are writing your name in the book of heaven.
Amen, amen.
Amen.
Kama haumshirikishi Mungu,
If you don't involve God,
hautafanyaga difference kwa dunia.
you will never make any difference in world.
Amen, amen.
Amen.
Kama Miradi yako uweke kwanza vya Mungu ikuwe ku VIP.
If in your project you don't put the things of God to be a VIP, you cannot build a name which to shake the earth.
Hauwezi ukajenga jina ambayo itatisha ulimwengu. Amen, amen.
Amen.
Kwa nini maisha ya watu inafanana?
Why the life of people look similar?
Kwa sababu watu wote, hakuna yule ambaye anasema nataka nivuke viwango.
Because there is no one who say, I want to go another side.
Watu wote ni watajiri hapa, hakuna maskini hapa.
Everyone is rich here.
Amen, amen.
Amen. There is no poor.
Anayekuwa na pumzi ya uzima ni tajiri.
Those who have the breath of life is a rich.
Anaye mikono miwili ni tajiri.
Those who have two hands is rich.
Kuna wale ambao wana mikono na wanajitahidi watie jina kwa Yesu.
There is those who doesn't have hands, but they are trying to build their name to Jesus.
Na hata Yesu anashangaa, anajiuliza mbona nilimuima mikono?
If even Jesus is surprised, but this person doesn't have the hands, but he put himself like he's having two hands.
Me anajitoa mudegresi mwa zenye na mikono hataki kusimama. Amen, amen.
Amen.
Amusha hasira takatifu mweye.
Revive the anger of God in you.
Ukitaka uandike jina kwa mbingu,
If you want to write the name in heaven, there is a sacrifice.
kuna gharama. Unaweza kamata akaunti yako yote unasema mie mali ya fie wangu wa kwanza
You may take all your account and you say, all the bride price of my first daughter I will give to God.
nitaitoa kwa Mungu. Kuna baba ambaye amenigusa sana.
There is a father who touched me a lot.
Mzee mmoja ameitwa kwa jina ya Shemahamba.
One father was called Shamahamba.
Alikuwa mtumishi kanisa ya Mulongwe pale Uvira.
He was a servant in the church of Mulongwe.
Alisimamaka mbele za kanisa akasema, mie mali ya fie wangu wa kwanza
He stood before the church and said, the first bride price of my daughter, I will give to the church.
nitaitoa kwa kanisa. Amen, amen.
Amen.
Siku ya msiba wake mchungaji anasimama anashuhudia, huyu ambaye analala hapa, huyu ambaye analala hapa alisimamaka mbele za Mungu akasema, mali yenye itakuwa sitakula hata dola,
The day of funeral, the shepherd testified, the person who is lying here, he stood before the Lord and he said, the lobola which will come to my first daughter, I will never eat even one cent.
naipatia Mungu. Unadhania jina yenye aliandika na leo namsema, unamsikia kwa sababu ameandika jina na iko linamsema hapa.
I will give to God. You think the name you have read, he have read the name until now. We are speaking his name.
Ukitaka usemeke katika dunia wakati hautakuwa tena iko,
If you want your name to be known in the world, when you are no longer, try to put a stone in the work of God.
jikaza, weka jiwe kwa kazi ya Mungu. Ukiingia mnyumba ya Mungu usikiwe kiroho sana mpendwa, mpaka unashindwa kuangalia kama kiti cha mchungaji kila mguu moyo anafaa sambla.
If you come to the house of God, don't be spiritual too much. The chair of shepherd doesn't have one leg, and you are just pretending.
Amen, amen. Kama tunatembea ni kwa nini tulete vya mzuri mwetu?
If we are walking, it to bring nice things in our houses.
Hapana, wewe umevuka frontiere tatu deja, akili yako haifanani na mtu mwenye avuka frontiere.
You have crossed three borders, but your intention doesn't look like somebody who have crossed the border.
Me maisha yako ni ile watatu tuishi mkanisa inafanana gondera kitaramo.
Your life is, we should live like the church which is full of mijegere in the churches.
Toke tutandike mikeka. Jenga jina.
Build the name.
Maandiko inasema mahali ambapo miguu yenu itafinyaka,
The Bible says, whatever your feet will stool, that place I will give to you, it is yours.
hiyo mali nimewapatia nayo ni yenu. Sasa Mungu ashatupatia ziraste.
Now God has given us us.
Kwa nini tusimame kanisa tuseme parcelle ni ngapi?
Why we don't stand as a church and to say how much is the land?
Mchungaji tuambie parcelle ni ngapi? Tutakuwa toa ngapi mwezi kila mtu? Sarande sarande. Après un an tutauza.
We must put how much every month. After 1 year, we will buy, 1 year we will buy.
Hapana, kizazi kinakuja kinaisha, watu wanazaliwa mkanisa iko hivyo, wanakufa na wakujenga jina.
Not like generation come and go. People, they born in the church, they will die without beating the name.
Mtasema Mungu atubariki, mesije tuko nakatala maisha yetu sibarikiwe.
And you will say, God bless us, but we are refusing the blessing of
Maisha hawezi kufanana watu wote wanakuwa msalo. Hivyo katala vile.
God. Life, all people cannot be in the saloon.
Na kwamba tukimjengea Mungu, watu watakuwa na maono makubwa, hautawaza nywele tu.
If we build for God, people, they will have a great vision.
Utakuwa na maono ambayo ukitia chini watu wanatikisika mwingine.
You will have a vision. If you put it down, people, they will be shaken.
Wanasema iko sawa ujamaa kwa frima huyu.
It's like this one now is using a power of darkness.
Alijenga kwa Mungu kwanza, alimaliza kwa Mungu.
No, I have built to God first. I have finished to God first.
Akiona kitu kishafaa mwaka anasema mchungaji hiki hatuwezi ikala tena mwaka.
Even if it's for the year, this chair we cannot use it now. It's more than a year.
Kama hivi ni 70 rand, hata tuwote wasikiti desa basi mbona unaikala kudesa rand.
If it's a 70, let us put the chair of 200.
Hapana, unaona kiti cha 70 rand na unachili kwa sababu Bwana ameniona.
No, don't sit on the chair of 50.
Tukatale ile.
No, We refuse.
Mataifa mengine inabarikiwa, wamesema kubarikiwa juu.
All nations are blessed, but us, we are not blessed because we don't want to build with God.
Tunajenga na shetani, hatujengi na Mungu. Ile roho iko kwambia ukitoa sana nde yako wala ukitoa senti sana nde juu tuuze parcelle, sio ya Mungu, iko katari, sio ya Mungu.
That spirit which is telling you if you give 100 to buy a land for God, is not the spirit of God.
Mimi nimeshuhudia watu wa mingi walikuwa wakiwa wanalia hapa.
I have testified that many people was coming here to cry.
Watu wanalia, wanalia, wanalia.
People will cry, will cry.
Mungu anawajibu, wanaenda.
God will answer them and they will leave.
Sasa sisi tunashindwa kujinyenyekeza na tupendezeshe kwa Mungu.
But now, as we are failing to humble ourselves before the Lord.
Nilikuwa tunataka nikwambie kwamba jenga na Mungu.
I wanted to remind you, to tell you,
Jenga jina pamoja na Mungu.
build the name of God.
Usifananishwe na wale watu wa mnara wa Babeli.
Don't look like those people in the Tower of Babel.
Walitaka kujenga mji lakini kwa ajili yao.
They wanted to build a city for themselves.
Walitaka kujenga jina kwa ajili yao.
They wanted to build the name for themselves.
Uko unataka ufungue kazi kwa ajili ya jina lako.
God wants to open a business because of your name.
Uko unataka kufungua kazi kwa ajili ya jina lako.
You wanted to open the business because of your name.
Kama uache Mungu akufungulie biashara,
If you don't want God to open a business for you,
utafananishwa na yule mtu aliyekuwa pale kisima cha Bethsaida.
you will look like that person who was in the pool of Bethsaida.
Utakuwa mtu wa complain, anayekuwa nyuma yangu
You will complain. The one who came behind me,
anabarikiwa, mnaingia mumai misi akosa mnatia majini.
he is blessed. He went to the water and come back.
Amen, amen.
Amen.
Unajiloga mwenyewe.
You are witching yourself.
Tufukuze umaskini kanisani.
We should rebuke poverty in the church.
Hakuna mshahara mdogo, hata upokee pesa tu ni za mingi.
There is no small salary.
Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, tunaweza tukatia kanisa mwe mwingine yenye itadumisha watu kichwa.
Even if you receive 200, if you are faithful to God, we will build the church with people they will be surprised in this city.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nilikwambia na kwa mtu wa makalkile, na kwa mtu wa makalkile zeziko live.
I'm a person who calculates.
Kama hasira ya Mungu inatuingia musaisa wote,
If the anger of God can come to us,
tunasema enough is enough kwa habari ya kupanga.
and we say enough is enough, we have reigned so many years.
Enough is enough kuingilia mudarasa. Tulianzia mudarasa, tuko mudarasa leo.
We start in the class, we still in the class today.
Angalia jinsi maisha yako Mungu unaitengeneza kila siku.
Look how God is purifying your life.
Uende kwa albumu yako ujione jinsi ulikuwa unafanana maivuno mule ulikuwa fanana maivuno.
How you was looking.
Ulikuwa fanana maivuno.
You was looking like a person who boosts.
Amen, amen.
Amen.
Mwingine kaka alikuwa fanana kama ni nani?
Another
Rukangika, ulikuwa fanana Rukangika.
person was looking Rukangika.
Me Yesu akukugeuza na kufanya kuwa John.
But God is purifying you now, you become John.
Anakugeuza, anakufanya unakuwa kama ni Francis.
Now you become Francis.
Lakini hauoni kwenye Yesu anakutoa.
But you don't see where God, Jesus was.
Hautaki kujenga jina pamoja na Mungu.
You don't want to be the name of God.
Na kuambia maisha yako yako hatarini kama hutaki kujenga na Mungu.
I'm telling you, your life is in danger.
Watu wengi wamechanganyikiwa kwa sababu hawataki kujenga na Mungu.
Many people that become mad because they don't want to be with God.
Sikia iliyotokea hapo waliposema kwamba watajenga mnara kwa ajili ya kujisifu wao.
Listen what happened if they said they will build a tower.
Mungu alishuka mahali alipokuwa.
God come down where he was.
Akasema acha tuende tuangalie wanapokijenga kule.
And he said, let us go and see what has they are building.
Na alipoangalia kweli wanayana.
And when he saw, he saw they was full.
Mea abayali kwa ajili ya jina langu.
But they are not full because of my name.
Ni kama vile unaenda ku vendredi unaenda kutavene.
It's like a Friday you went to tavern.
Wengi wanayala meawayali kwa ajili ya jina la Yesu.
There are many people in tavern, but there are not many because of the name of God.
Bwana anashuka angalie.
God come down and look.
Aseme unaona venye watu wanaanza fanya.
You look now these people what they are doing.
Kwa jinsi wanaelewana lugha wataresile.
Because they are speaking one language.
Tushuke tuwachafulie usemi
We should go and confuse their language so that their mission must be destroyed.
ili misio iharibike. Kuna watu ambao maisha yao yamechanganyikiwa, hawaeleweki.
There is people which their life they become mad.
Wanagusa hela hazisimami mkononi
They touch money, but the money doesn't stand in their hand Because they don't want to build the name with God.
kwa sababu hawataki kujenga Jina na Mungu. Unakuwa sema uko dépassé mwa hivi.
It's like now you are a fool.
Unatembea sa mwenyewe au hela ishakutawala wewe utoko tu hivi.
You walk like the money is all over you.
Bwana amechanganya akili yako kwa sababu hautaki kumjengea wewe.
God have confused your intelligence because you don't want to be the name with Him.
Hautaki kujenga jina pamoja na Mungu. Kuna hasara sana kubwa.
There is a danger
Nadhani kwa ajili ya kujenga kwa jina la Mungu tumemaliza pale.
for building with the name of God.
Nilikuwa nataka nikukumbushe tu habari ya siku ya nne ambayo imekuwa hapa.
We are finishing. I was just reminding you the topic of Thursday.
Nataka kupeleka kwa pointi ambayo inasema,
I want to take you to the point which says
ambayo inatesa kanisa na Wakristo wengi,
that is destroying the churches today,
kujenga jina pamoja na shetani.
to build the name with the devil.
Watu wengi wamejenga jina pamoja na shetani.
Many people, they are building the name with the devil.
Maisha ya wengi madhabahu ya kimashetani imewaikalia na wanaenjoy, wanarizika.
Many people, they are alive with the pulpit of the devil. Their life has destroyed.
Kama hutaki kujenga jina na Mungu,
If you don't want to build the name of God,
shetani amekukoka tayari umejenga jina na yeye.
the devil have brought you. It means you have built the name with him.
Amen, amen.
Amen.
Tumpepee Yesu kama tuko pamoja.
May we celebrate Jesus.
Kama hujengi jina na Mungu,
If you don't want to be the name of God, you are a customer of the devil.
uko mteja wa Ibilisi. Amen, amen.
Amen.
Ukiangalia watu wengi, ndoa nyingi zimejengwa kwa jina la Ibilisi.
If you look, many people, many marriages, they have built on the name of the devil.
Amen, amen.
Amen.
Misingi ambayo wengi wanajengea ndoa zao,
The foundation which many people have built their marriage.
ukifika munyumba ya mwenye ameoa ama ni Maria na familia kubwa,
If you arrive in the house of married people,
alama moja kuonyesha kama amejenga na shetani,
the first sign which you will see that you have built with the devil,
maombi imekauka mnyumba, hakuna hata wanajishtua mnyumba.
the prayer have ceased in them.
Watu wako busy na Zee World,
People, they are busy with the world.
watu wako busy na Zee World, kipindi cha Zee World ile
People, they are busy with this Indian program.
wanajipeleka na madistraction, hakuna nguvu za Mungu familia.
They are putting themselves with distraction.
Na shetani anakaa anajenga madhabahu yake, anasema
And the devil will come and build his pulpit.
nyinyi mubaki kama na hivi,
You should remain like this.
na mnabaki vile miaka.
And you will remain many years like that.
Unaania kama kweli tuko kwa amani, sababu haujaumwa, sio uko sawa, umefungwa.
You think that you are okay because you are not yet sick.
Acha nikwambie kitu kimoja mpendwa.
Let me tell you one thing, my brother.
Ona vipindi vya watu wa giza,
You know the program of the world of darkness.
wale watu wa giza vipindi vyao vinaheshimiwa hata na muda.
Those people with the world, even their program, they are respected with time.
Watu wanajua kama match itaanza 18h juste.
People, they know that the game will start 6.
Unakutana 17h30 watu washaika wanangoja match avant 30 minutes watu wako pale.
And you found before that minute they are sitting that they start to discuss.
Na wanaanza hata ubishi. Mimi ninamsupport huyu. Mimi ninamsupport huyu.
Me, I support this thing.
Vitu vya shetani watu wanaheshimu na wanaheshimu muda.
The things of devil, people, they respect the time.
Lakini tunapoelekea kwa watu wa Mungu,
But when we go now to the people of God,
shetani amejenga jina la wewe bila kujua.
the devil have built the name with you without knowing.
Umeingia urafiki wa shetani bila kujua.
You went in friendship with the devil without knowing.
Uko unasema kama mie kulamuka dimanche saa 2 na kwa mzito mie baba.
You are saying, for me to wake up 8 o'clock on Sunday is very difficult.
Lakini watu kazini wakutana mtu saa 2 ikiendea vendredi, unakuta wanakimbia, unachelewa vichwa.
But the people in the work, Friday, I'm late at work.
Amen, amen.
Amen.
Kama kuna kwenye tunaweza tukakimbilia mapema tunapochelewa ni kanisani.
If there is a place that we can run first, is at the church.
Watu wanajenga jina la shetani bila kujua.
People that are building the name with the devil without knowing.
Unajisikia vile ukiwa nyuma wanione.
You boost yourself, you come late so that people they should see you.
Kama Mungu angekufunulia jinsi wewe uko.
If God can just reveal the way you are, you cannot just come boosting yourself.
Hauwezi kana tunda hivi. Wakikuonesha foto yako ya mwisho siku utatoka dunia, wakuletee foto siku utastarehe.
If they can show you the last picture for you to depart on the earth, you cannot come last with boosting yourself.
Huwezi kuja nyuma ushatunda unakuya. Maisha yako yamefungwa na shetani.
Your life is, you are built the name of the devil.
Umejenga jina na shetani. Na kama usimami kwa maombi, shetani ataharibu maisha yako, ataharibu na maisha ya kizazi chako.
If you don't stand with prayer, the devil will destroy your life, will destroy the life of your generation.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Watu hujenga Na shetani
People that are building life with the devil and they boost themselves and they boost themselves.
na wanajisifu na wanajisifu. Acha nikuambia habari na niende kumaliza.
Let me tell you the story so that I can.
Katika kitabu cha Danieli sura 5, mfalme Belshaza,
In the book of Daniel, chapter 5, King Belshazzar, the scripture says
maandiko yanasema aseme alifanya karamu ya mkubwa
that he did a very big feast,
na wafalme wake wale wakuu zake wa government,
and all his leaders,
aseme akanywa divai mbele ya wale wakuu.
and he came and drink divai.
Divai, divai mwangle ni nini? Vine, wine, wine, okay.
Wine. He came and drink wine.
Akakuja na kunywa ile divai
He came drinking the wine in that feast.
katika ile sherehe. Huyu Belshaza anayemzungumzia ni mtoto wa Nebukadneza,
This Belshazzar is the son of Nebuchadnezzar.
ni yule aliyemrithi Nebukadneza.
Is the one who inherited Nebuchadnezzar.
Kama najua Nebukadneza ni mfalme ambaye alikuwa katili na gaidi.
If you know the Nebuchadnezzar was a king who stubborn, and God sent him in forest to eat the grass.
Bwana akamtupa porini akala majani kama mbuzi na hata makucha marefu yakamwota. Amen, amen.
Amen.
Lakini kwa mwisho akatambua nguvu za Mungu na akasema, mumwabudu Mungu, huyu ndiye Mungu
But at the end, he acknowledged the power of God. We should worship the only God.
aliyekuja Mungu yake. Mtoto ambaye aliyemrithi Belshaza
The child who inherited him, Belshazzar,
analewa madaraka,
he is drunk with power.
akisha anafanya fete.
And he did a feast.
Akisha mwile fete alionja kwanza vile mvinyo,
In that feast, he tasted the wine.
na kisha kuonja ile mvinyo ikamchanganya kidogo.
After tasting the wine, he was drunk.
Amen, amen.
Amen.
Akasema semulete ile mavikombe ambayo baba yangu alitoa kwa hekalu Yerusalemu, ile vikombe vya dhahabu, nikie ni enjoy na majamaa yangu hapa,
And he said, "Bring those silver cups so that I should enjoy with my guys here.
nikie ni enjoy na majamaa yangu hapa, ili nipate kujenga jina la shetani.
So that I should enjoy with my guys. So that I must build the name of the devil."
Amen, amen.
Amen.
Hii spirit inatesa walevi sana.
This spirit is destroying drunkard.
Walevi, walevi spirit inawatesa.
Drunkard, this spirit is tormenting them.
Mlevi anapoona macho ya watu
Drunkard, if he see people,
ni kama mtoto mdogo anaanza cheza cheza, anaona wageni kwao, anapita pita anacheza.
it's like a child if he see a visitor to that, you start playing.
Aseme leo ni lazima niwakunyishe.
Today, you must drink all my pocket.
Unaona akili ya mlevi anaweza kukunywisha saa randi, anaweza kupatia dirandi.
A drunkard, he can buy you a beer for 100, but he cannot give you 100 for If you are a drunkard, I think you understood.
Kama uko mlevi unanielewa. Huyu Belshaza akaonja kwanza kidogo,
Belshazzar tested the wine so that he can test if the wine is good.
asikie kama gari makande, akaonja kidogo, akili ikachanganywa.
The intelligence was confused.
Akasema ya kwamba muleteni vile vyombo vya Mungu
And he said, "Bring all those vessels
ambavyo babangu ametoa katika hekalu ya Yerusalemu, nikie ni enjoy na majama yangu, nikie ni enjoy na majama yangu.
that my father brought from the temple of Jerusalem, so that I may enjoy with my God."
Maandiko yanasema aseme walipokunywa wakalewa,
The Bible says, when they drink and drunk, become drunk,
wakaanza sifu miungu ya dhahabu, wakaanza sifu miungu ya fedha, wakaanza sifu miungu ya mawe na miti.
they start worshiping the devil. They start worshiping idols. They start worshiping stones and trees.
Sikia Mungu wa mbinguni,
Listen to the God of heaven.
Mungu wa mbinguni anapoona unafanya skandali ambayo iko ya maana,
God of heaven, if he see you doing the scandal, God will not remain silent.
Bwana hatakaa kimya. Kama vile Mungu alivyoshuka kwa mnara wa Babeli, akashuka na watu wanafanya nini?
As God has come to the Tower of Babel,
Maandiko yanasema kama Bwana akashusha mjumbe ambaye ni mkono, vidole vya mkono wa mtu.
The Bible sent the messenger of the hands of the
Mungu akatuma kidole ya mikono ya mwanadamu ikiandika ukutani.
finger of the hands of the humankind.
Watu wanacheza na huyu Mungu, watu wanafanya urafiki na shetani.
People that are playing with God. People that are doing friendship with the devil.
Ninakwambia Mungu atakuacha wazi, Mungu hatanyamaza.
I'm telling you, God will leave you. God will not remain silent.
Enough is enough.
Enough is enough.
Utamchafua Mungu, unakamata vyombo vya Mungu unavidanganya, unaipeleka katika anasa ya dunia.
You are destroying God. You took the vessel of God. You are lying to them and you took to the celebration of the world.
Mungu hataitika. Amen, amen.
God will not accept.
Kuna mtu mwenye anazaokoka juu akiangushe mtu mkanisa.
There is a person who can Receive salvation so that he can come and destroy someone in the church.
Mtu anaweza jiokekesha hapa, kumbe ako na treze aone dada mwenye ataona kama au kiroho sana jua mwangusho ile dada.
A person can pretend to be saved so that he may come to destroy the life of the sister.
Amen, amen.
Amen.
Sasa hivyo vyombo hivi vya kanisani nafananisha na watumishi wa Mungu ama huduma yako ambayo uko nayo.
Those vessels of the church, it looks like a servant of God or the ministry which you have.
Huduma ambayo uko nayo unaipeleka katika avantire ya dunia.
The ministry which you have, you are taking it to the adventure of the world.
Unaenda enjoy na marafiki yako.
You go and enjoy with your friend.
Na kuambia Bwana atakaposhuka
I'm telling you, when God comes down, I will destroy you.
cha mtema kuni kitakupata. Sikia kilichomkuta Belshaza.
Listen to what happened to Belshazzar.
Belshaza aliona mkono ukiandika ukutani.
Belshazzar saw a hands writing on the wall.
Alipoona mkono unaandika ukutani,
When he saw the hands writing on the wall, the writing came there.
maandishi yakatokea pale. Na yale maandishi yalipotokea pale,
When the writing came there,
Belshaza, maandiko yananiambia kwamba
Belshazzar, the Bible said, when he saw that hand writing,
alipoona ule mkono unaandika mene mene tekeli na peresi,
Mene, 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 tekel na peres.
ule mkono ulipokuwa ukiandika,
When that hand was writing,
alikuwa ashaenjoy na kuabudu miungu.
he was already enjoying and worship the idol.
Maandiko yanasema kama sura yake ikafika inabadilika.
The Bible said his face was changed.
Danger.
There is a danger
Aseme miguu yake ikagongana.
that his feet it come to together.
Aseme mifupa ya kiuno yake ikatikisika.
The bones of his waist became shaken.
Akamalizia wapi kulia? Aseme akalia kwa sauti kubwa.
And he finished to cry.
Aseme muwalete wachawi wote wa Babeli.
May you bring all the witches of Babel.
Ona shetani jinsi wakati umejenga marafiki naye.
Listen, the devil, when you are building a friendship with him, when you are fallen down,
Unapoanguka katika shimo na hatari imekujia, anakutumana tena kwa wachawi, anakutumana muite Mungu.
he will send you to witchcraft. He cannot send you to God.
Amen, amen.
Amen.
Anakutumana akaleta wale wachawi nao.
And he called all the witchcraft.
Nilikuwa na washangaa wachawi.
I was surprised, this witchcraft.
Nilikuwa na washangaa wachawi.
I was surprised.
Wao ndio Nebukadneza aliwaitaka wakati aliuza Saulika ndoto.
Those who Nebuchadnezzar have got the when the dream was forgotten.
Wakashindwa kumuletea ndoto ambayo ameisahau.
And they failed to give him the dream which was forgotten.
Na Danieli akaleta ile ndoto.
And Daniel brought that dream.
Huyo mtoto wake bila kusoma historia na sababu amepatikana kwa baba yake,
This is child, without reading the history, what happened to his father.
anakimbilia tena kwa wachawi.
And he ran to witchcraft.
Maandiko yanasema kama wale wachawi walifika pale hawakuweza kusoma.
The Bible said, when the witchcraft came, they didn't read.
Mungu alikuwa anashuka kwa hasira yake.
God was coming down with his anger.
Mungu alikuwa anashuka kuleta ujumbe ambayo ni
God was coming with the message to finish.
wa kumaliza. Watu wengi Mungu anawaambia kwa alama ya kusema kama anashuka kwa neno la Mungu,
Many people, God is telling them that he's coming down because of his way.
watu wanashindwa kubadilika.
People, they fail to change.
Unangoja ubadilike, siku unasikia mwili na roho inataka kuachana.
You are wanting to change when the soul and the body want to separate.
Nakwambia ile neema sio ya wote.
I'm telling you that grace is not for everyone.
Ile neema ya kutoka sema ushakuwa mmoja wa sema utagonga hodi mnifungulie, sio kila mtu.
That grace that you are in the mortuary, that you will knock and they will open.
Shetani anaiweka kama kinywa ndio itakiri Yesu Mungu na Mwokozi wa maisha yako.
The devil knows that it is the man that is going to proclaim that Jesus is the Lord and the Savior.
Shetani anaanza kufunga kwanza kinywa. Shetani anaanza kufunga kwanza kinywa.
The devil will close your mouth.
Unasikia sema mgonjwa asemi tena.
You will hear that the sick person, he doesn't speak anymore.
Na alikuwa kalewa, asemi tena.
And he was drunk and he doesn't speak.
Na aligombana jana, asemi tena.
And he was fighting yesterday, but he cannot speak.
Na alitukanana jana, asemi tena.
He doesn't speak anymore.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shetani anafanya urafiki na wewe ili apate kukuharibu.
The devil is making a friendship with you so that he may destroy you.
Shetani hufanya urafiki ili apate kuharibu maisha ya watu.
The devil is making a friendship with you so that he may destroy your life.
Sasa wakati alama imemjia Belshaza,
When this sign came to Belshazzar,
akawaleta wale waganga wake na wachawi wakashindwa kusoma.
and he called all the sangomas and the witchcraft, but they failed to read.
Maandiko yanasema kama malkia akaja.
The Bible said that the queen came.
Alipofika akamwambia mfalme, usibabaike.
When he arrived, and he said, King, don't be disturbed.
Kwa katika hii mwingine, katika hii ufalme
In this In this kingdom,
Kuna mtu ambaye aliweza saidia baba yako
there is a person who have helped your late father, and he brought
na akaleta tafsiri ya ndoto na ndoto ambayo baba yako amesahaulika.
the translation of the dreams which your father was forgotten.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Akasikia anamwambia kama Danieli yuko.
And he was told that Daniel is there.
Unaona kama mtu ambaye ni wa giza
You know, a person, if he belongs to the darkness, a person who do friendship with the devil,
ama mtu ambaye anafanya urafiki na shetani, hata wamulombe 2000 rand sai kwa mfumo hapo na roho ya kuitoa.
even if they can ask him 2,000 rand from the Sangomas, he will give.
Mamake mzazi anaweza kumlomba saa rand atampatia.
His mother can ask him 100 rand, but he cannot give.
Leo akimwambia kama utoi $100 utakufa kesho,
But if they can tell him, if you don't give $100, you will die tomorrow.
atakopesha, atakopesha.
He will go and borrow.
Mfalme alipata bonus
The king have given a bonus that Belshazzar,
ambaye ni Belshaza. Anasema mwenye atanisaidia kunisomea si maandiko
that a person will help me to read this written and to tell me the meaning of this writing,
na kuniambia tafsiri ya hii, nitamuvika mavazi ya zambarau
that I will clothe him with expensive clothes, with a silver chain, I will give to him,
na mkufu ya dhahabu nitamuvika nayo, na atakuwa mtu wa tatu mfalme wangu.
and he will be the third person in my kingdom.
Sikia majibu ya mtumishi wa Mungu Danieli.
Listen the answer of the servant of God, Daniel.
Danieli ambaye alikuwa na urafiki na kujenga jina na mbingu,
The Daniel who was having a friendship to build a name with the heaven, when he arrived and he told him,
alipofika akamwambia, mimi sihitaji hizo zawadi zako,
I don't need your gift.
sihitaji kuniambia kama atakuwa mtu wangapi mfalme wako.
I don't want you to tell me I will be in which position in your kingdom.
Nimekuja tu kukuambia yale ambayo Mungu amekuja kukuambia wewe, kutaarifu wewe,
I came to inform you which God wanted to tell you.
kwa sababu umecheza na jina la Mungu,
Because you have played with the name of God.
kwa sababu umejenga jina katika ufalme wa giza.
Because you have built your name in the kingdom of darkness.
Danieli akamsomea
And then Daniel read the writing.
aseme maandishi haya ni mene mene
This writing is mene mene, Tekel and Peres.
tekeli na peresi, ambayo inamaanisha aseme mene ni Mungu amehesabu ufalme wako
That means that mene, that God has forgotten your kingdom now to destroy it.
na kuukomesha. Mungu amehesabu karama yako
God have counted your gift because you are not using your gift.
kwa sababu haifanyii kazi, ataikomesha.
That will destroy it.
Wewe ambaye umepewa karama ya kusema kama mtumikia Mungu, unaipeleka unaitumikia miungu.
You who are given a gift to work for God, but you are taking your gift to work for the idol.
Umepewa karama ya uimbaji,
You was given the gift of singing.
unaenda kumsifu ibilisi. Wewe unajiunga na vikundi ambavyo havimtukuzi Mungu.
You wanted to worship the devil. You associate yourself in the group that doesn't praise God.
Bwana amekomesha ufalme wako.
That God have destroyed your kingdom.
Bwana amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
That God have count your kingdom and to destroy it.
Tekeli inamaanisha nini?
What is the meaning of Tekel?
Aseme ufalme wako umepimwa
That your kingdom was tested
na umekutwa kwamba umepungua.
and it comes that see that you have gone down.
Bwana ameangalia huduma yako
That God have looked your ministry
na kuangalia kuipima kwenye mzani,
and to test it to the measure, he found that your ministry have gone down.
amekutana kwamba mapungufu yameingia. Amekutana wewe hauna nguvu tena za maombi.
You don't have power of prayer.
Alikutana wewe tena uenei.
I found that you are no longer stand.
Imani uliyokuwa nayo umeipoteza.
The faith that you have, you have lost the faith that you have.
Amen, amen.
Amen.
Na Peresi kwa mwisho inamaanisha nini?
And Peresi at last, what is it?
Aseme ufalme wako umegawanywa.
That your kingdom have divided.
Wamedi na Waajemi wamepeleka ufalme wako.
The men of the German have took your kingdom.
Ukicheza na kazi ya Mungu, iliyokuwa taji yako wataipeleka, iliyokuwa taji yako mtu mwingine ataibeba.
If you play with the work of God, that is your gift, they will take it. That your wages, they will take it.
Ndio maana maandiko yanatuambia katika Ufunuo,
That is the what the Bible says in Revelation, that hold what you have, so that must not come the person to take what is belong to you.
aseme shika sana ulicho nacho, asije mtu akataa iliyo taji yako. Sasa huyu mfalme alilewa madaraka, na Mungu akamwambia mene mene tekeli na peresi.
This person, God, the Caleb, Tekeli Peresi.
Na hii ujumbe iko tena kwa yeye Belshaza ameenda.
This message is no longer to Belshazzar.
Ujumbe umekuja kwa wewe mwana wa Sinai.
The message is for us, people of Sinai.
Bwana anakuambia mene mene tekeli na peresi.
The Lord is telling you, mene, mene, Peresi.
Tengeneza mambo yako.
Fix your things.
Tengeneza mambo yako.
Fix your things.
Kama ukujenga jina la Mungu,
If you didn't build the name of God, start today to build the name of God.
anza leo kujenga jina la Mungu. Kama ukujali vyombo vya Mungu kanisani,
If you don't care about the vessel of God in the church,
kuanzia leo kuwa na hasira takatifu na utoe kanisa kwenye aibu.
from today, have a anger of God in the work of God.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jenga jina, acha jina ambao ni heshima.
Build the name. Leave the name which is respectful.
Watu wengi wako naacha dunia kwa aibu. Watu wamegusa franga.
Many people are living the shameful name on the earth.
Unashindwa hata kujenga kitaramu basi, tuseme basi frere ajenga chambrette ya maombi.
You don't want even to be just a small room for prayer.
Amen, amen.
Amen.
Tuwe wima kanisa.
Can we stand?
Tuwe wima kanisa.
Can we stand?
Twende kwa alama ya kumwambia Mungu,
We must go to the point to tell God,
tunataka kujenga jina na wewe Mungu.
we wanted to build the name with you, God.
Tunakataa maisha ya kawaida.
We refuse common life.
Hatutaki kumaliza kama mfalme Belshaza.
We don't want to finish as a king Belshazzar.
Tunataka kumaliza kama washindi pamoja na wewe Mungu.
We want to finish as a conqueror.
Na kusubiria usimame mpendwa.
I'm waiting for you to stand, my beloved.
Ni muda ambao kanisa tunaenda kusimama kwa maombi.
It's a time that we are going to stand in prayer.
Sijui kama tuna vilema au wakuje mbele tuwaombee, kwa sababu naona watu wataki kusimama na upako huku hapa, kazi itafanyika hapa.
I don't know if there is a people here. People that don't want to stand and there is anointing here.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tumwambie Mungu tunataka kujenga jina na wewe.
We must tell God that we want to build a name with you.
Tumwambie Mungu yatosha maisha ya kawaida.
We must tell God that enough is enough with this common life.
Sisi ni watajiri katika wewe Yesu.
We are rich in you, Jesus.
Utuwezeshe tukujengee jina.
Enable us to build a name.
Utubariki tuache jina kudunia,
Bless us to leave the name on earth, so that the nation should worship to the place where we are lifted up.
ili mataifa waabudie kwa sisi tulijengaka kwa ajili ya Mungu. Ni muda ambao nitaenda kuambia kila mtu aombe.
It's a time that I'm going to request everyone to pray.
Na utakapoenda kunyumba uanze tafakari, nitamfanyia Mungu nini?
Before you go at home, start thinking, what can I do for God?
Sitakuita ulete franga juu Mungu ananiambia nikuite ulete franga.
I'm not going to call you to bring money because God is in you tell me to call you.
Mungu aliniambia nikukumbushe tu uangalie kwenye uko naingilia.
God has told me to remind you, look where you are worshiping.
Kwenye uko naingilia kompare na mwako.
Compare with your house where you are.
Ukiona kama jokes mwako unapenda mfanane hivi, ukuwe mpangai milele. Sio maisha ya kupanga, sio maisha ile.
Cannot be happy that we should continue to rent for God always.
Nakwambia tukimjengea Mungu muhimu mwingine, maisha ya mapangai tutailaka.
I'm telling you, if we can build for God in this city, we will deny the life of renting.
Tutaanza ikala manyumba zetu mwingine hapa. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Ambia Mungu akuondolee ile roho ya shetani ya kubana franga kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Tell God to remove that spirit of the devil in you.
Ukizibana ukikufa na kusopa, mimi na kusopa.
If you die, we will start searching your pocket if there is money in your pocket.
Wakiniita mtumishi kia pana maombi ya lala salama,
If they call me servant, come and pray the last prayer.
ndagusa kwa mfuko marehemu sina ngorongoro.
I will touch your pocket to see the late one
Tafadhali. Kule hakuna tuck shop kule.
if there is money in your pocket.
Utuachie lari hapa.
There is no tuck shop in heaven, so that you must go with money.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Sasa mjengee Mungu wakati uko mzima.
Now build for God when you are still alive.
Tutaenda kuimba wimbo mfupi.
We are going to sing a song
Akisha anza tafakari na umwambie Mungu, nipe moyo, nataka niache jina mwi dunia.
and start meditating and say, God, give me the spirit to build with you.
Hata kama utanikuona mdunia kesho, umeniache jina kama nilijengea Sinai watu nilirudia Sinai parcel.
Even if I can depart on earth tomorrow, but I want to leave the name in Sinai.
Thank you Jesus. Uhesa.